Happened, bro?
Na wewe. Wewe kijana.
Mpaka inafika mahali unakuja na bunduki unataka kutupiga marisasi.
Uko na bahati sana wewe. Kana wewe unaonekana wewe kuna kitu unaficha. Si ndio? Nasikia wewe unaweka mtoto wangu mimba. Nilikupea kazi ya kufanya nini huku? Kazi yako ni gani? Wewe enda kurarua wewe, nyamaza. Ghasia. Wewe kaa na wewe kaa chini, unaenda wapi?
Aje. No, kwa sababu sio kila wakati tulikuwa tunakutana na yeye. No.
Lakini mmewahi kutana na yeye?
Tumewahi kutana na yeye.
Kidogo haya na very major miscommunication. Haya, na ikafika mahali ukamwambia hata anaweza itoa.
Nilimwambia kwa sababu huo wakati nilikosa kitu cha kusema, singeweza kumhurumia. Unaona? Singeweza kwa sababu ya kazi ambayo nilikuwa nafanya na amekuja kuniambia mimba ni singeweza.
Si mtu kwanza utake responsibility, be responsible kwa action zako.
Ndio.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
We, hii.
Eh?
Unajua kuna areas kunanyesha. Nasikia hata nimeambiwa Nairobi sijui kameanza kuanguka.
Wapi huko nihamie huko? Yayo ye, karibu.
Asante.
Ndio huyu ni Vincent, I think.
Hello sir. How are you?
Habari ya leo?
Salama sana.
Kumbe unafahamu hii sehemu?
Niko salama sana. Nashukuru.
Nimefika hapa sasa. Huyu ndo mama yangu mwenye tulizungumza na wewe ile siku.
Oh, okay.
Nimefika.
Okay.
Ndio.
Nashukuru sana.
Asante.
Huyu ni mtu wa kukaribisha watu sana.
Asante.
Anaonekana wewe. Kona roho mzuri.
Wow.
Hope sijakaa nje sana. Unajua naye huyu ukimfungulia
Ndio.
Acha.
lazima nitajali. Enda kwa hiyo kona yenye umezoea kukaa.
Ai. Acha nitulie tu hapa.
Mpaka mwenye nyumba alisema nilikupea hiyo kitu na hawezi hata keti hapo, enda uketi tu hapo.
Yes.
Usijali.
Sawa.
Ndio.
Huyu ni alikupea namba yangu ya simu.
Kweli kabisa. Yeye ndo alinipatia kwa vile ambavyo tulizungumza ile siku, nikasema wacha nifike leo.
Huyu naye amekuwa kwa media, lakini naona ni kama sijui ni sisi tumemfanya wa hii boma au ni amejifanya wa hii boma, lakini bado ako hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hiyo maneno yako, kama hangeenda kwa hiyo media, ungenijua?
Ndio. Singekujua.
Ungejua hapa?
Singejua hapa.
Na sababu hata wewe unajua tu ukionekana unakaa sawa, lakini siku hizi nimekuwa na ugumu wa kuamini watu.
Ndio.
So nikamwambia wewe mwenye ulipeana namba ukue wapi?
Hakuja hapa.
Akue hapa.
Ndio.
Alikwambia anaitwa nani? Ulimwambia unaitwa nani? Anajiitaga Samaritan. Lakini hapo pa Samaritan it's for you ujue kama utaweka good before Samaritan or bad before Samaritan, eh?
Ndio.
Yes, unajua kuna Msamaria mwema na mwingine bora Msamaria.
Ukweli.
Sasa sijui kama utasaidika kwake umuite mwema.
Na ule anaitwa Jesse, rafiki yangu sana, anapenda kukaa kama amesimama wakati mwingine.
Ndio.
Anapenda sitakai kumuingiza kwa mambo yangu sana.
Ndio.
Sababu hii shughuli haimuhusu, inatuhusu sisi wenyewe.
Ndio. Hamna shida.
Yes.
Yaani kwa njia fupi anakuaga dami. Yeye akisimama tu hivyo hakuna lingine, anasimama tu hivyo, hata sijui.
Hakuna kitu kingine.
Sijaijua lakini ni sawa tu.
Mama, unachoma. Unachoma sana.
Si ndio? Huyu mtu huyu jamaa hata jina hata siwezi kukwambia sauti yake inakuanga aje. He doesn't talk, he doesn't do anything. Haya, huku kwetu tulikuwa tushakunywa chai.
Mimi sina haja ya chai mama, hata venye ulikuwa umeniambia hapa Meru si tumejibamba. Si tunakuwa tumejipanga. By the time hata una Twitter, si tunakuwa tumepanga vitu mingi sana. So hatuna.
Haya, huyu naye amekuja hapa. Kaniambia naitwa Vincent. Naitwa Vincent nani Chacha?
Naitwa Vincent Chacha.
Oh, Vini.
Ndio. Ndio.
Ambia anaitwa Vince, hata mimi aliniambia tu the same. Ya, na ndio nikampea namba yako. Mimi ndio Samaritan wa Eastern TV. Zile video ulikuwa unaniambia unazipitia kwenye mtandao.
Nimekuona sana kiongozi. Sasa imekuwa rahisi sana ndo nijue sasa ni kitu gani ambacho tunafaa kufanya.
Okay.
Ndio.
Yeah, ulitafutana na mama?
Tulitafutana na mama, nikamweleza vile ambavyo haya maneno yalikuwa. Sasa nikajitokeza tena. Mama ndo huyu nimekuja sasa.
Vincent, unakuanga unafanya nini wewe?
Mimi ni mwalimu kwa sasa hivi.
Nafunza kule hapa Meru tu. Kuna shule ambayo nimepata. Lakini nyuma kidogo si kwa mwalimu. Nilikuwa najishughulisha na mambo ya supermarket.
Okay.
Lakini niliona mauzo ya pale na pesa ambazo tunazipata kusema kweli ni kidogo, hazikidhi mahitaji yetu.
Okay.
Ndio. Sasa ndo nikasema ni advance kidogo, ndo niingie sehemu ile.
Okay.
Walimu nafanya mambo mazuri sana.
Mama umeangukia walimu.
Sasa hata swali yenye nafaa uulize, sababu hata unaangalia hivi. Wewe sasa umetoka wapi?
Mimi nimetoka tu
Boma ya kwenu nyumbani, umezaliwa wapi?
Oh, nimezaliwa Migori.
Migori ni kwa kina nani nani?
Migori si ni Western?
Hamna. Migori ni Nyanza.
Oh, Nyanza.
Ndio.
Wewe umezaliwa Nyanza.
Nimezaliwa Nyanza.
Okay.
Ndio.
Kwa hivyo wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mkuria.
Yeah?
Kuria wewe na
Nyanza ti kwa doya. Nyanza si kwa kina marehemu Raila.
Ndio, ni sehemu moja ili hali sasa imepakana kule, sisi tupo karibu mpakani kabisa na wale majirani zetu wa Tanzania. Ndio.
Kwa hivyo ni Mkuria.
Mimi ni Mkuria.
Mkuria si ndio wanakula watu.
Kuria ni jina ya Wakikuyu, acha kujifanya usikii. Kuria ni jina complete ya Mkikuyu, anaitwa Kuria. Kuria ni jina ya mtu.
Unasikia kusema Moses Kuria.
By the way kuna Moses Kuria. Sasa ukituambia si ni wa Kuria, Kuria ni jina ya mtu.
Kuna Moses Kuria.
So mimi nitafikiria ni kijana wa Kuria au ni kijana Mkuria.
Waweza kuwa kijana wa Moses Kuria.
Au ni kijana Kuria au ni kijana wa Moses Kuria.
We.
Hujakosea, ila sasa hilo ni kabila.
Oh.
Hilo ni kabila, sio jina la mtu. Ni kabila kabisa.
Okay.
Sisi ni watu ambao tunaitwa Wabantu.
Oh.
Oh, wewe ni Bantu.
Ndio.
Ye tuko wengi.
Sasa kusalimiana na Kikuria ni lugha kivyake.
Kikuria ni lugha kivyake.
Kusema unasalimiana na Kikuria ni unasalimiana aje?
Inategemea mtu ni wa rika gani ndio msalimie.
Kama mama sasa.
Mama. Sasa mama nitamsalimia koroboke.
Koroboke.
Huyo ni Mkisii.
Koroboke na kweli. Kuria.
Koroboke.
Koroboke.
Koroboke. Utaroboka hapa ushangae.
Sasa unafaa ufahamu vile unajibu.
Ni sani.
Utajibu tati saboke.
Eti tatisa.
Tati saboke.
Tati saboke.
Ndio. Sio ngumu.
Okay.
Nikaa Kikisii hivi.
Okay, mnasikia Kisii? Wakati
Kisii, tunaelewa maneno machache machache, ila ni vile ambavyo wanavuta sana maneno.
Kaa saizi nikisema inju, injungu tebi. Unaelewa?
Nimeshaelewa.
Si unaona? Anajua hivi. Najua Kisii kidogo. Inju ni kuja nikwambie.
Ndio.
So Wakuria na Wakisii wanapelekana.
Wanapelekana.
Unaona? So nyinyi ni Bantus.
Sisi ni Bantus. Kwa hivyo ni mlango ni grupu moja. Sisi tuko na Baluya, Abasuba, Abakuria, Abagusi.
Oh, tulisoma hiyo shule. Abakuria, Abasuba, Abagusi.
Abakuria, Abagusi. Na Luo Abasuba.
Abasuba.
Na Abasuba.
Na kwa nini hamuitagi Abasuba bila kuwaita Luo Abasuba? Wakuwa Bantu waitwa Abasuba.
Wewe ni mwalimu?
Mimi ni mwalimu.
Unasomesha nini gani?
Ni junior secondary. Kuna junior secondary iko na grade 7, grade 8 na grade 9.
Oh.
Kwa hivyo saizi wameniweka huko.
Okay.
Okay.
Ndio.
Kwa hivyo wewe sasa uko grade hiyo ni kama secondary.
Inaitwa junior.
Ni junior.
Junior. So ni yenye tulikuwa tunaita secondary sasa.
Hapana. Junior ni these upper classes tatu za juu, ikawa mbili za juu. 7 and 8 waka add 9. Ndio sasa high school ikuwe na 10, 11 and 12.
So sababu ya kunipigia nikakupa namba.
Ndio.
Ulikuwa unatakaje? Nimeongea na mama?
Hatujaongea na yeye, ndo nimefika hivyo, hata nimepata na wewe unakuja.
Oh, unajua mimi hata nilikuwa nimechelewa sababu tulikuwa hapa Meru kuna shughuli tulikuwa nayo.
Ndio.
Hata leo nilikuwa nikikuja nilikuwa nafikiria kuna mahali tulikuwa tunafaa kuenda.
Ndio.
Lakini venye nimesikia kuna mgeni, nilijua tu ni wewe. Nikajua ni Vinny yule ambaye alikuwa amenipigia.
Ndio.
Na ni mimi nilipeana namba yako because nilikuwa na confidence. Vile ulijieleza kwangu, ukaanza kuniuliza kile kinaendelea kwa hii familia.
Ndio.
Mimi siwezi kuelezea chenye kinaendelea kwa hii familia kama mimi mwenyewe sijakupa namba ya mwenye familia yenyewe.
Hapana. Ukweli.
Huyu mama ushamuona?
Mama sijawahi muona.
Ni wamwereire huko?
Ndio mara yangu ya kwanza kabisa kumuona.
Niliona ndio damu wana.
Ni wamwereire?
By the way, imagine anashika mambo haraka sana.
Ulimwambia?
Nilimwambilia na akakuja tu. Of which by the way hata mimi ameni surprise. Unajua huku aina kama mtu mwenye ako hapa tu nilimuelezea tu na alikuja tu vizuri.
Oh, lakini kama ni mkazi wa Meru, huko kwako unajua kuna kwa tu kwa barabara juu ukitokea tu hivi unafika kwa barabara, main road iko tu pale. So huko hata mimi kupotea, hata the first day venye nilikujanga huku, hizo siku zingine hata sijaiteseka, hata nilikuwa naambia kina Jesse, kwa kina Brenda kupotea ni kitu moja ngumu sana.
Yeah.
By the way ni karibu lakini tu alikuja vizuri, lakini umesikia hata kusomea amesomea Meru.
Haya maeneo nayajua tu. Nayajua kabisa. Sasa hapo mimi sio mgeni sana. Ni vile sikuwa najua nyumbani kwa Brenda ni wapi. Sasa ndo nikajileta sasa.
Oh.
Haya, umejileta.
Ndio.
Nilikuwa ninangoja huyu.
Ndio.
Ndio maana uliona kaa nimekufuatilia sana maswali mingi.
Ndio.
Shida zenye zimekuwa kwa hii boma amekuwa katikati, hata kama si zake ni zetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baraka zenye zimekuwa kwa hii boma bado amekuwa hapo katikati.
Ndio.
So sikutaka ile utakuja tutaongea na wewe unieleze vizuri. Si ni wewe ulimwanza kwanza?
Mimi ndo tulizungumza na yeye.
Sawa sawa. Ndio naye sasa ukakuja hapa.
Ndio.
Nimefurahia kusikia umetoka Kuria, ukatravel hivyo vyote ukakuja mpaka Meru. Lakini si umeona Mount Kenya ni mahali mzuri?
Ni pazuri ila jua linachoma, sijui ni kwa nini.
Kwa pia ikinyesha utasema kunanyesha sana. Na baridi ikikuja utasema kuna baridi sana.
Kuna baridi.
Central kila kitu tunakuanga nayo tu extreme. Ni kuzuri. Kila ni kuzuri.
Mungu amebariki kweli.
Hapa ni kwa mlima, karibu sana.
Asante.
Sawa.
Sasa the aim ya kunileta hapa ni hiyo, ni haya masuala ya Brenda. Brenda kusema kweli ana ujauzito wangu.
Brother mlisoma na yeye, brother mlitoana wapi?
Amna, tulijuana na yeye. Kipindi cha nyuma kidogo tumejuana na yeye pale Meru. Nilikuwa nafanya kazi kwa supermarket kama vile ambavyo nimejieleza awali venye nimefika hapa nikakwambia. Vile tulijuana na yeye pale akakuwa rafiki yangu. Sasa kwa huo muda tumekuwa na yeye, sasa ikatokea siku fulani akaanza kuniambia masuala ya mimba. Mimi nikasema haitawezekana kwa sababu mimi mwenyewe sijajua kiundani sana kwa hiyo mimba imetoka imekuja kujaje kwake. Unaona? Sasa ndo nikajitoa, nikamwambia sitaweza kumhudumia kwa wakati huo, hata ikiwezekana atoe hiyo mimba. Lakini baadaye nikagundua kuwa ni mtu ambaye nilikuwa nampenda. Sasa siwezi kubali hayo yajitokeze. Sasa ndo nimekuja baada ya kupata kazi, nikasema nitamhudumia.
Kulia. Ulipatana naye wapi? Brenda mwenyewe ako wapi? Unajua unaweza kuwa anatudanganya. Ulipatana na yeye ukiwa unafanya kazi?
Wewe kwanza familia yako umelelewa kanisa sana.
Naam. Ndio, nimelelewa kanisa. Nimelelewa kanisa kabisa.
Niciaroka gĩtĩkĩraga mahuo.
Kanisa ya
Kanisa gani?
wewe ni Mkristo ama pengine?
Hamna, mimi ni Mkristo kabisa. Ndio.
He looks genuine.
He looks genuine but not genuine enough. Sasa wewe nikuulize,
Ndio.
na tusiulizane maswali ya kipuzi,
Hapana.
sababu si wewe ni mtu mzima, si brother ni mtu mzima.
Mimi ni mtu mzima. Ndio.
Na pale penye unasema akakwambia kuhusu ujauzito, ulitatizika na nini hapo? Nini ilikutatiza hapo? Hukuitikia ni yako, hukuamini ni yako, hukutarajia ni yako.
Kwa sababu kwa muda huo sikuwa nimejipanga. Alafu Brenda mwenyewe kusema kweli mama hakukuwa na kuwa open sana kwangu mara kwa mara. Unapata wakati mwingine alikuwa nikimhitaji tuzungumze na yeye ako ama hayupo, ametoka. Nikimhitaji tuzungumze ananiambia kuna shughuli ambayo anafanya. Sasa kwa muda huo ambapo alikuja kunieleza mambo ya ujauzito, ndio maana nikasema kwa sababu hakukuwa hii mimba itakuwa imekuja aje. No, kwa sababu sio kila wakati tulikuwa tunakutana na yeye. No.
Lakini mumewahi kutana na yeye.
Tumewahi kutana na yeye.
Chagua na Very major miscommunication. Haya, na ikafika mahali ukamwambia hata anaweza itoa.
Nilimwambia kwa sababu huo wakati nilikosa kitu cha kusema, singeweza kumhudumia. Unaona? Singeweza kwa sababu ya kazi ambayo nilikuwa nafanya na amekuja kuniambia mimba ni singeweza.
Si mtu kwanza utake responsibility, be responsible kwa action zako.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Wewe kabla hiyo huwa uko huwa unajua utawezana?
Okay, nilijua ningeweza, lakini kwa muda wake. Unajua muda unafika wakati mtu amejipanga mama.
Kuna msemo yenye inasemanga kama una uhakika huwezi pika ugali, ulichemsha maji ya nini? Kama una uhakika huwezi pika ugali, ulichemsha maji ya nini? Kuzidisha ukaweka unga. Na hauna uhakika. So koroga. Ikuwe ugali, kama ni uji kunywa, kama ni ugali kula.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndio unaiambia uitikie matokeo.
Matokeo. Nakuelewa sana mamangu. Unajua kwa sababu gani? Nakuelewa kwa njia moja ila ama nyingine, kwa sababu huyo alikuwa ni mpenzi wangu ama ni mpenzi wangu wa dhati, kwa sababu ndio maana nimekuja kumuona.
Sasa huu mpenzi wako wa dhati mwenye hata hukushughulika kaa anatoka kwa nyumba, huwa anatoka juu ya mti. Mpenzi wako wa dhati akapata mimba. Mimba yenye hata even umekuwa hapa tukisukumana kuhusu hizo mimba hapa.
Yeah.
Hapa kuna mimba, o sijui, o sijui. By the way, ile kitu tu nimekuheshimu by the way.
Ndio.
Nimekuheshimu.
Ndio.
Mimi sijaiona mwanaume mwenye anaingia kwa boma yenyewe kusema mimba ni yangu. Sijaiona, especially at your age. Ni ukiruka unaruka ukiendanga. Sasa kilichokuleta tena kusema mimba ni yangu, what do you want?
Ila samahani, sio hivyo ambavyo labda unafikiria.
Unataka nini?
Juu huyu Brenda nimempenda sana. Kwa sababu gani? Ile ambayo imetokea pale,
Na wacha nikwambie, kama unapenda mtu, si unaitikia mtu kwa hali zote. Unayempenda unamuitikia kwa hali zote, fine. Ako na mimba, sina kazi. Yeah, August tu simama tu. Leo umejiaminia nini? Leo umejiamini kabisa kwa nini?
najiamini kwa sababu saizi najiweza. Unajua kifedha nitamhudumia kile ambacho anahitaji kutoka kwangu. No.
Nasema nikuulize, kifedha utamhudumia chenye chote anataka.
Naam. Naam. Naam.
Si ni kazi uko nayo? Wewe unajua kazi huisha.
Naelewa.
Ikiisha tena utanirudishia hapa, simwezi mpaka utafuta kazi nyingine ndio mkujie.
Hapana, sitamrudisha. Sababu nitakuwa tayari nimeshajitolea. Unajua mtu hujitolea mhanga kutimiza kile ambacho ako nacho. Lakini kwa ule wakati wa kwanza nitasema singeweza, sikuwa nimejipanga kisaikolojia kwa sababu ya kukaa na yeye.
Huyo anajipanga mpaka kisaikolojia.
Ila kwa sasa hivi nimekuja.
Bila sababu uko hapa. Haukuwa kazi, hukuitikia mimba.
Ndio. Ndio.
Hiyo shughuli na bidii yenye umeweka hapa, si angekuja tu aniambie hivyo.
Kweli.
Hali yake iko hivi na mimi niko hivi. Nani huchukia mtoto wenyewe sababu ya kukosa? Nani huchukia mtu sababu ya kukosa? So hapa pa kuniambia eti ulikataa sababu sijui haukuwa kazi, sijui ilikuwa na pesa kidogo.
Ndio.
My friend, you are not the man.
Na Brenda mwenyewe ako wapi?
Alitoka hapa sijui kuna nguo anaendea huko juu kwa fundi. By the way, hata sijamwambia umefika, mlielewana naye ukamwambia unakuja?
Hapana, sijazungumza na yeye kwa sababu yeye mwenyewe kulikuwa na tofauti kidogo.
Tofauti za nini? Mtu ambaye unataka kuoa unaweza kuwaje na tofauti na yeye?
Kulikuwa na tofauti kidogo kwa sababu yeye wakati ninazungumza na yeye anakataa. Juu mwanzo vile maneno ambayo nilimwambia kabisa yalimuuzi. Unajua sasa kutokana na hilo hangeweza kukubali virahisi hivi. Unaona? Juu maneno ambayo nilimwambia wakati wa kwanza nilimwambia mpaka atoe hiyo mimba, unaona ilikuwa ni ngumu kwake kukubali kirahisi hivyo.
Sasa na nini nakupea confidence hata sasa, hata by the way hata sijui nauliza maswali yenye hata inihusu. Hainihusu sababu kisha na maana ni sasa mi hata si mambo ina mtu anafanyangaje. Wewe kulikuwa na mimba. Ndio huyu ndio saizi umekuja kusema.
Ndio huyo hata mkupatana. By the way, unajua mimi hata sijamwambia uko hapa.
Hapana.
Wacha hata nikuitie sababu ni nyinyi mnaweza saidiana. Hii simu yangu kwenye natupanga kila mahali kwa wapi nimeiacha nje. Dakika moja.
Bro, unajua wakati ulinipigia simu
Yes. Ndio.
nilijua tu wewe ni mtu mgenuine.
Ndio.
Mimi naweza kuibia siri moja.
Ndio.
Mama Brenda ni mama mzuri sana.
Na
Na usijaribu kukaa ni kama una pita pita hivi.
hapana.
Mpatie story ambayo ni inaeleweka. Story ambayo ni legit. Kitu ambayo ina make sense.
Ukweli.
Usidanganyane hapa.
Hapana.
Love that you show